Sare.
Mbili hizo tatu brother, tatu afu sijakutana naye bado, kama nakutana naye namshona. Kwa hiyo nikishamshona tunarudi kule kule tulikotoka.
Ndio.
Kwa hiyo isikumize kichwa, yani mpira na matokeo haya matatu. Kwa hiyo kuna kufungwa, kushinda, kudraw, leo tumedraw. Yeah. Ndio maana ama mwananchi yote mwenye pressure. Yaani tuko vizuri, tunanepa vitambi kama kawaida.
Unadhani leo Yanga ilikuwa sehemu gani kupata alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Ni mchezo wa mpira wa miguu ndio uliko hivi brother. Yaani hatujakwama popote. Umeangalia mpira uliopigwa leo, ukienda kuangalia mpira tuliowachezea Mbeya City, ni miaka mingi hatujawahi kuwachezea mpira wao. Wao wenyewe leo hii kama watapata safari ya kurudi Mbeya, si kama watafika. Na kwa nakwambia hivi, mpira uliopigwa leo brother, kumkaba Mayele mpaka anatoka bila goli Mayele, ufanye kazi kubwa sana.
Leo wataala na viatu leo.
Yaani kazi kubwa wanafanya wachezaji wakubwa ulimwenguni. So mimi nakwambia ukweli.
Kwa unataka kuniambia msimu huu wa ligi ya NBC Yanga kama kawaida wimbo wake ni ule ule kwamba ubingwa lazima.
Yaani ndugu yangu hawana pa kukwepa. Yaani watatoa watoe. Yaani kula mbakishie baba. Yaani hakuna namna.
Ndio.
Kama wana kombe letu wapige picha mapema, watuletee kombe letu.
Ndio.
Na watuambie kabisa watopea wapi. Lakini kuhusu ubingwa, hii ni shughuli nyingine. Ubingwa tushamaliza muda mrefu.
Sekeli, tukiachana hizi stories za ubingwa, wewe ulikuwa mmoja wa watu ambao ulikuwa unamkubali sana Bernard Morrison kipindi kile wakati yuko Yanga. Bernard sasa hivi kuna sintofahamu kule katika timu yake ya Simba. Inavyosemekana wananchi nataka mumchukue. Hivi mtampokea kweli?
BMW3 sisi tulikuwa tunamuita kipindi hicho. Mimi niseme tu Morrison, mimi nilikuwa nilijua, niliyategemea haya na interview za nyuma sana nilishasemaga. Morrison ni kama mtu ambaye ni kama kunguru asiyefugika. Morrison hataki shida, hataki njaa. Kwa hiyo ukiwa na njaa nyumbani kwako, Morrison sio wa kwako. Ukiwa na hela, Morrison wa kwako. Kwa hiyo kama nyumbani kama Yanga kuna hela. Sasa unaongea nini? Sasa kani Morrison kwa anakuja kusalisha. Sisi aswalishi, kama Morrison anakuja sisi tunampokea.
Ndio.
Kwa sababu Morrison sisi kwetu sio imamu. Ni mchezaji.
Ndio.
Haji kusalisha kwamba ana nidhamu. Mimi niseme tu sasa hivi hii ni mbio ndefu, yani mbio ndefu. Kwa haya huwa yanatokea. Kuna watu wanaomba maji ya kunywa, kuna watu wanasubiri kwanza baadaye aongeze nguvu, afu anayemaliza ndio kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu hizi point 8, yani 10 toa 2 zibaki 8. Kwa hiyo 8 bado ni namba pia. Kwa hiyo tunaendelea kuzishikilia namba 8 mpaka pale mwisho wa msimu, mpaka msimu unapokwenda unakwisha. Alafu bahati nzuri zaidi bado sijakutana nao kwenye raundi ya mwisho, yani raundi ya mwisho bado na kiu na vitu nataka nijiulize ilikuwaje wakapenya wakapuruchuka. Kwa hiyo najiuliza, kwa hiyo nitakutana nao. Kwa hiyo point 8 leo najua nikishawashona itakuwa point 11.
Lakini Sekeli, huhofii kwa namna ambavyo mnapoteza point alafu Simba wao wanasema gari limewaka na wameanza kushinda?
Sasa gari nawaka mzee, umeona mechi zao wanavyoshinda. Yaani mpaka refa afumbe macho aseme vipi mpaka kibasha kiingie. Sasa kama unasubiri kibasha kiingie ndio ushinde, hauwezi ligi haiko hivyo. Yaani ligi utafikia basha itakata. Umeona leo Bwana Mudi amewanfollow wachezaji wake wote. Njaa kitu kibaya.
Okay, tukirudi sasa kwenye mechi yenyewe, ni namna gani kikosi ambavyo kilipangwa na namna matokeo yalivyopatikana, unahisi ilikuwa sawa kwa namna ambavyo ilifanyika katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili?
Ya kikosi kikubwa sana, kikosi hicho kipana. Kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi yake, ana wakati wake wa kucheza. Ikifikia wakati Juma Shabani leo hayupo, ameingia mwingine amecheza na kuruhusu bao. Kwa hiyo mimi naamini kikosi chetu ni wachezaji ambao wanatakiwa kucheza Yanga Afrika. Yaani hakuna mbabaishaji pale, hakuna mtu alioshikwa mkono toka za Yanga Afrika kwa maslahi ya mtu mwingine tofauti. Hapana, ameitwa kutokana na uwezo wake. Bwana, unastahili kucheza Yanga Afrika, njoo ucheze Yanga Afrika, njoo watumikie wananchi. Wamekuja.
Mbeya City wametoa sare na Simba na Azam, wakaenda kumpiga Simba, wamekuja kutoa sare na Yanga. Unafikiri sasa ni muda sasa wa kuheshimu Mbeya City msimu huu? Hii kama timu kubwa ambayo mnatazama
Tuheshimu. Tuheshimu. Sasa kama mnyama kakaa, wewe unashinda kumheshimu kwa sababu ndio mbingwa mtetezi. Na kombe letu watuandalie. Kama picha apige kabisa. Kwa sababu sisi tutahitaji kombe letu msimu huu. Kama wamefungwa na Mbeya City, sisi Mbeya City leo ameshindwa kutufunga. Kwa Mbeya City tuheshimu, na Simba waheshimu zaidi. Waheshimu zaidi.
na mnapoenda mnaenda kwenye mechi ngumu zaidi, naweza kusema mna Mtibwa Sugar, mna Kagera Sugar pia. Namna timu yako inavyoenda, ndugu yangu, wewe umejipangaje kwa support ndugu zako kuhakikisha basi hizi point hizi hazipotei potei?
Hii timu rafiki yangu blaza, yani hii timu nyingine tofauti. Hii Yanga ni nyingine kabisa. Yanga ina, unajua kuna mmoja anakucheza raundi ya pili.
Kwa hiyo niwaambie tu, yani kuna wakati muda utafikia watajutia kukutana na Yanga Afrika. Na imani wajiandae wanatupeka uwanja gani? Kwa mfano Mtibwa wajiandae wanatupeka uwanja gani? Watu waambie kabisa uwanja gani tunakwenda kwao au wanakuja Dar es Salaam hapa hapa, wao tuwapange. Sisi tuko tayari nje ndani ya uwanja tumejipanga. Hii timu yetu ni kubwa sana, kikosi ni kipana. Kwa hiyo hawa watu wa miwa miwa hawa tunaweza kuwakabili na tunawahakikishia hawatavuna pointi hata moja. Sisi tutahitaji ubingwa. Ili tuwe bingwa lazima tutafune miwa, lazima tutafune miwa yao popote pale, iwe Dar es Salaam au huko Tuliani, kama watatupeleka sisi tutashukuru.
Wanasema mpinzani wako akicheza vizuri inabidi umheshimu.
Yeah.
Wewe ni mchezaji gani ambaye alikukosha leo kwenye upande wa Mbeya City ukasema yes, huyu msimu ujao tunaweza tukamsogeza?
Kuhusu kumsogeza msimu ujao ndio tatizo, lakini mimi namheshimu sana leo golikipa wao. Leo amejitahidi, kuna baadhi amefutafuta kwa sababu kumkabili Mayele apige kichwa udake. Yaani unatakiwa kidogo upewe leo, yani usiku wa leo andaliwe usiku wake, kwa sababu Mayele blaza akuache. Yaani Mayele asiteteme, ufanye kazi kubwa. Yeah. Kwa hiyo mimi na golikipa na
Ubora wa Simba na Yanga msimu huu nahisi utakuwa umejidhihirisha hii leo, kwa sababu Simba walifungwa dhidi ya Mbeya City, lakini nyinyi Yanga leo mmetoa sare na Mbeya City. Nataka kuniambia msimu huu Yanga na Simba ubora wake ndio umedhihirika leo?
Na football hauwezi kuiangalia hivyo. Na ndio maana nikarudi pale pale kwamba kuna kitu kinachoitwa bahati. Mbeya City leo walikuwa na bahati, si hiyo bahati tumeikosa. Na ndio maana leo naweza nikawapa pointi 3 Mbeya City kwamba leo wamepata ushindi, na ndio maana katika mechi ya leo wao ndio wameshangilia sana. Sisi tumekaa tumebaki kawaida tu kwamba tumepoteza mechi tukiwa uwanja wa nyumbani hapa uwanja wa Taifa. Tunajipanga na mechi nyingine. Mechi bado zipo nyingi.
Tukirudi darasani, kuna zile hesabu 10 ukitoa 2 zinabaki alama ngapi? Zinabaki ngapi?
10 ukitoa 2 zinabaki alama 8.
Zinabaki 8. Basi upande wa pili wanasema baada ya zile alama baada ya alama 10 kupungua, wanasema hizo 8 ni ndogo sana kwao. Watawashusheni pale juu.
Na sisi mashabiki wa Yanga tunasema kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake kwa sababu haiwezekani eti pointi 5 niziache na yeye pia anaendelea kushinda tu. Itakuwa hii sio Yanga naye jua mimi. Yanga ya sasa hivi na uhakika 100% tunaenda kuchukua ubingwa bado mechi 5.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao leo hii wamekuwa na siku mbaya sana baada ya kupata alama 1?
Kikubwa ni umoja, tutengeneze umoja, tusitokee tuanze kuwafokea wachezaji, viongozi. Timu yetu bado ni bora sana kama ulivyoona Mbeya City ka maintain mechi na akapata draw. Lakini tukianza kuwanyoshea wachezaji vidole au viongozi vidole na benchi la ufundi vidole, tutakuwa tumerudi tulikotoka. Sana sana tufocus tu kwamba ukiondoa hii mechi ya Mbeya City ishaisha, tutafute mechi nyingine ambayo iko usoni wa mbele yetu.
Toa winga mmoja katika kikosi chako cha Yanga hiki hapa. Mtie Morrison, unamtoa winga gani anaingia Morrison?
Bado sijapata nafasi hiyo ya kumuingiza Morrison katika kikosi changu.
Aanzi kabisa katika timu yako hii Morrison?
Hapana, hapana.
Morocco yule kwa Morrison?
Sisi Yanga tushaitengeneza timu yetu kwa kutumia wadhamini wetu, wameshaitengeneza na pia na uhakika 100%. Sio Morrison tu, mchezaji yeyote katika ligi kuu ya Tanzania bara hawezi kuingia kwenye kikosi cha Yanga.
Bwana.
Ya.
Ndio zile za Morrison.
Morrison ambaye tunamfahamu sisi alicheza Yanga. Yule ambaye yuko Simba sio Morrison tunayemfahamu sisi. Ya.